Zuchu ni kama ameweka wazi vile vitu ambavyo yeye binafsi anavihitaji kwa Diamond Platnumz. Ila jamani, ndio maana siku ile mama yake kwenye ile interview ambayo aliyefanya alikwambia kwamba mtu kung'ang'ania sehemu ambayo ina manufaa wala si dhambi. Kwa hiyo anaamini kwamba Zuchu anachokifanya na Diamond Platnumz anafanya kile ambacho kinampa yeye faida. Kwa hiyo kwa upande mwingine unaweza ukahisi kama wapo kwenye mahusiano, lakini wana act vile ili waweze kutoboa, ili waweze kutrend na mambo yao yaendelee mbele. Sasa moja kati ya vitu ambavyo ameviposti bibi Zuchu kupitia Snapchat yake kidogo imenipa kufikiri na nikaona ni vema basi nikusogezee hapa ili tuweze kujadili kwa pamoja ili jambo linakuaje. Watu wengi sana of course huwa wanamsemaga bibi Zuchu anavyovaa na mambo mengine kama hayo. Kumbe kuna namna yeye hayuko entertained sana kwenye mavazi. Kuna vitu vyake ambavyo anaviangalia. Kuna vitu vyake amefocus navyo, kwa sababu tunaamini mtu ukiwa kwenye mahusiano na mtu fulani basi kuna namna utavaa, utapendeza, utabadilika kama kweli anakuhudumia. Sasa wengine wakawa wanajiuliza, hivi wewe Zuchu upo kwenye mahusiano na mtu ambaye ni mkubwa na ana pesa vile vile, sasa inakuwaje? Bana, yani inakuwaje unakuwa unavaa hivyo? Maana ugomvi mkubwa sana wa watu kwa Zuchu ni mavazi, lakini pia namna ambavyo amekuwa akimng'ang'ania sana Diamond Platnumz, kama ambavyo wengine wanatafsiri na kumuita king'ang'a na vitu kama hivyo. Kwa kuna baadhi ya matukio watu wakiona wanaona kabisa hapana bibi Zuchu, mbona kama hapa unazingua. Lakini sana sana mavazi, anamwambia ustaa wake haufanani na hivyo anavyovaa, yani anazingua, kuna namna tu anazingua. Sasa hapa ameweka wazi vitu ambavyo yeye sivyo ambavyo anaviangalia sana kwenye mahusiano, na pengine yupo kwenye na Diamond Platnumz kwa target. Jamani, wewe unapokuwa sehemu basi kuwa kwa malengo, yani kaa hapo jua kabisa nikitoka hapa basi I'm no longer slave, yani kuna namna tu nikitoka hapa mimi nishatoboa kimaisha. Kupitia kwenye Insta story yake ameposti hili bango ambalo limeandikwa she doesn't want Gucci, she wants investment, properties, land and businesses. Yani ndicho alichokiandika, sema she doesn't want Gucci, she wants investment, properties, land, businesses. Yani anamaanisha kwamba she, ina maana ametumia ni msichana, yani kwamba msichana hahitaji Gucci. Gucci ni brand fulani hivi ya kibabe sana ya nguo, yani inaweza ikawa ni nguo kali kweli kweli, mtu akivaa unaona huyu hapa amevaa Gucci, kama vile Nandy sasa hivi anavyomvalisha mtoto wake brand hizo. Lakini umekuwa ni ugomvi pia wa Mange Kimambi na mastaa wengi sana ambao wanakuwa wanabeba zile Gucci alafu anasema kwamba ni fake Gucci sijui nini. Kwa hiyo Zuchu anakuambia she doesn't want Gucci, pengine ametumia she lakini inamrepresent yeye kwamba mimi sio mtu ambaye nataka hizo Gucci ama kuvaa ama kubeba mapochi makubwa yenye hela, tabeba tu hivi vinaina vyangu vya kawaida, lakini ninachokihitaji ni investment, nahitaji kuwekeza, nahitaji mali, nahitaji ardhi, viwanja, nahitaji biashara. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo amevisema kwamba yeye hamind yani kwenye hizo Gucci ama brand kubwa za nguo ama vitu vya kitajiri tajiri hivyo, lakini anataka kuinvest, she wants investment, hahitaji kuwekeza. Ina maana nguvu zote anazozitumia kwa Diamond Platnumz, aidha kuwa naye kwenye mahusiano, makazi anayoifanya akiwa naye, yoyote ni kuwekeza. Jamani, utajiri unatafutwa. Usimuone baadaye sasa hivi anamjengea mama yake Zuchu, unaelewa eh? Na pengine akimaliza kumjengea mama yake ndipo atakapojenga yeye, kwa sababu Zuchu anaishi kwenye apartment tu ya kupanga, hajajenga, unaelewa. Kwa hiyo ndio hivyo anakuambia kwamba wala mimi nahitaji investment, yani nahitaji kuwekeza, nahitaji pesa, nahitaji mali. Anataka ardhi, anataka miliki na yeye ardhi zake, viwanja vyake, nini, kama ni mashamba, kama ni sehemu za biashara, kama ni sehemu, lakini pia anahitaji business, kwa maana ya kwamba biashara. Haya mwenzangu, wewe ni kitu gani ambacho upo hapo unaking'ang'ania kwenye hayo mahusiano ambayo uko nayo? Kwa hiyo Zuchu vyovyote vile atakavyokivaa, iwe ni viatu, kwa sababu hata viatu vyake pia watu wengi sana wamekuwa wakimpiga mawe sasa hivi. Zuchu kuna viatu fulani hivi anavivaa vya juu juu hivi vya nini, unaona ndivyo ambavyo amekuwa akivivaa, na hivyo watu wamwambia jamani, sasa hivyo ndio viatu gani Zuchu? Kuna siku alivaa ile sketi ya mpira mpira, tukasema jamani, hii sketi si ya Tandika tu hii Zuchu, ona na iko kipochi chako ulichokivaa. Yaani si mtu ambaye anapenda mambo makuu. Sasa leo ndo ameitoa hii siri nje kusema kwamba yani sio mtu ambaye yani anapenda hivyo vitu, yani sio mtu ambaye ana entertain sijui magucci ama brand au kila nguo ikitoka basi aivae. Kila brand ikitoka basi na yeye awe top.
Kwao ya mjini, yani kwamba asipitwe na iko kitu, sio vitu ambavyo yeye anavitazama kwenye maisha yake. Unaona, ndio maana anasema she doesn't want Gucci. Ehe, kwa hiyo anaweza akatumia she doesn't, pengine unaweza kama anamlenga mtu mwingine, lakini kiuhalisia anajilenga yeye kwamba yeye yani kama mtoto wa kike, sivyo vitu ambavyo anavihitaji ama sivyo vitu ambavyo anavitaka, sivyo vitu ambavyo hivyo, yani anachokihitaji yeye ni kuinvest, kuwekeza mapesa haswa. Anahitaji mali, anahitaji ardhi, kama kwamba miliki ardhi zake kwa ajili ya kujenga, kwa ajili ya nini, lakini pia unaelewa tena biashara ndivyo ambavyo anavihitaji. So far Zuchu hatujawahi kumuona akimiliki biashara nyingine yote zaidi ya hiki ambacho anakifanya yeye kwa maana ya mziki. Lulu nimeona amefungua tu beauty yake, saloni yake, ni anazidi kuinvest, umeona. Lakini pia watu wengi sana wanatamani pengine kumuona Zuchu na yeye basi siku ana biashara, ana nini, ndio hapo atakaposema yeye kweli Zuchu umekua. Kwa hiyo pengine bado vitu vyake havijakaa sawa, ila ni mtu ambaye ana think beyond, yani anafikiria zaidi, yani anafikiria zaidi vitu ambavyo anavihitaji na atavikamilisha, kwa sababu sio mtu wa hivyo. Lakini pia unaweza ukaitafsiri kwamba huenda ikawa sio kwa Diamond Platnumz, bali yeye maisha yake at all. So mtu unajua kuna mtu mwingine akipata hela, yes, hata kama sio vya kupewa na mwanaume nini, kuna mtu mwingine akipata hela, yani anawaza kula, anawaza kuvaa, yani kuzifuja tu zile pesa. Lakini yeye anakwambia hata kama nina pesa kiasi gani, ehe, yani ni kwamba tu na vitu vyangu ambavyo ninavifikiria kichwani. Sio kila pesa basi nakuwa navaa kila ambacho kinatoka na kula kula tu ovyo nini. Yani kuna vitu vyangu ambavyo mimi mwenyewe navihitaji, kuna vitu vyangu ambavyo mimi mwenyewe nahitaji kufocus navyo, nahitaji kuwekeza. Kwa hiyo hela yangu siwezi nikaitumia tu hivi hivi. Jamani, kuna wanawake ambao wanafikiria kama Zuchu au ndo vile, kwani tunatafuta ili tufanyeje? Kuna ile namna fulani hivi watu wengine huwa wanasemaga kwani tunaitafuta hii ili tufanyeje? Tunatafuta ili tuweze kupata, tuweze kutumia, tunatafuta ili uweze kutumia. Kwa hiyo hapa ni Zuchu amekuja kwa swaga hiyo, amekuja kwa ujumbe huo. Drop comment yako hapo, na unamshauri kwa hivyo, ama pengine ndio dhumuni la yeye kuendelea kuwa kwa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba anamchuna ama aweze kupata pesa, yani hakai hapo kwa hasara. Kuna vitu ambavyo anavifocus, na ndio maana hata kama mkimuona amevaa vibaya, amefanya kitu gani kibaya, yani yeye she doesn't care, yani hajali, hafanyi chochote kile, ni kwamba yupo hivyo, anajua mwenyewe ana focus kwenye vitu gani, ana invest kwa ajili ya kunanilia mambo yake, lakini pia viwanja na vitu vingine kama hivyo ndio vitu ambavyo anavihitaji na biashara na kadhalika. Sio kashangaa mwakani hapo Zuchu amefungua kiwanda jamani. Anyway, drop comment yako kwa hilo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.